Katika wiki hii tumekuwa na mfululizo wa ukaguzi wa vituo vya kutolea huduma za afya. Mpaka sasa tumetembelea vituo viwili na tumejionea changamoto nyingi ambazo zinasimamia huduma katika vituo, hasa zile za ambazo zinamilikiwa na watu binafsi. Kituo cha kwanza tumechoenda kule Pongwe, tumekuta hakuna watumishi na kuna mtumishi mmoja hajasomea hata udaktari, lakini anaandika kwamba yeye ni medical doctor, yeye ni daktari. Na hata clinic officer tuliyemkuta pale ameshangaa, anasema mimi mbona nilikuwa najua ni clinic officer. Lakini kile kituo tumekuta daftari la mahudhurio ya watumishi inajazwa na mtu mmoja, alafu ana sign, ana forge sahihi zao. Kwa hiyo tumefunga hicho kituo, tunaenda kumfungulia hatua za nidhamu. Lakini pia tumefika hiki kituo ambacho hakina jina, kilikuwa kinaitwa Otu, kikaja kikaitwa jina lingine, na sasa hivi kina usajili ambao ni batili. Na hiki kituo kimeendeshwa kwa miezi 5 bila taarifa zozote kufika. Kimeajiri watumishi ambao hawana hata vyeti na kinaendeshwa kwa watumishi wa serikali ambao pia hawaelewani. Hii ni jambo la ajabu sana. Nimeamua kuwachukua wote watumishi wa serikali na kupeleka polisi na hatua zingine zitaendelea. Bado naendelea kwenye ukaguzi wa vituo vyote vya private ili nijionee kile kinachoendelea. Kwa hiyo nitaendelea kwa wale ambao wanahitaji kujengewa uwezo, nitawajengea uwezo ili hatimaye vituo viweze kuendeshwa katika taratibu ambazo zinakubalika.